Wa alihi wasallam, kwamba tunapofanya vikao vya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad, basi kikao cha kwanza kilifanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye kafanya kikao cha kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata mitihani ya kutoka Taif. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtihani ambao ya kufiwa na mke wake kipenzi chake Bi Khadija na ammi yake Abu Talib, watu wawili hao walikuwa wakimnusuru sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu, kwa kweli tarehe ya leo kutaja kisa kama hiki ni kisa ambacho kwamba hakina shaka kwa Muislamu. Muislamu lazima afahamu kwamba kisa hiki cha Isra na Miraj ni kisa ambacho hakina shaka kabisa, na Muislamu hafai kuweka shaka. Ukiweka shaka wewe si Muislamu. Kisa hiki ni kisa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja katika sura mbili, katika Suratul Isra aya ya kwanza na katika Suratul Najmi aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Kwa hivyo ni kisa ambacho hakina tatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Isra aya ya kwanza anatuambia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetusimulia mwenyewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia subhana. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari kwenye tafsiri yake Al-Jami' li Ahkam al-Quran, na Al-Imam al-Baghawi kwenye tafsiri yake Maalim at-Tanzil, ambayo ni tafsiri kubwa, ni mujallad wa 5 ukurasa wa 55, anasema wa yakunu subhana bimaana ta'ajjub. Ile subhana ile ni kwa maana ya taajjub, ni jambo kubwa, kustaajabu, jambo kubwa kweli kweli. Subhana, Allahu akbar. Wakati Muislamu ama mtu yoyote anapoona jambo la kumshangaza, ukatoka pale nje ukaona jambo la zito, subhanallah, kwamba jambo zito lile. Kwa hiyo kumbe hii safari ya Bwana Mtume Muhammad sio ndogo, sio safari ya kawaida, ni safari kubwa kubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema subhana, ni kubwa kweli kweli safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Linuriyahu min ayatina, lengo kubwa ni kuonyesha miujiza na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kisa hiki ni kikubwa sana. Min ayatina, ayatina sio moja, ni 1000, ni nyingi kweli kweli, lakini inshallah mimi napenda nisahihishe mazingira, kwa sababu siku zote hiki kisa kinatolewa, lakini kuna watu wanasema kisa hiki hakikuthubutu, haya mnayoyasema haya hakuna. Ndio ni muhimu kwamba watu wajue kwamba hiki kisa kipo, yale aliyozungumza Al-Habib Al-Sheikh Omar Salim na Al-Habib Al-Sheikh Abdu Musa, kwamba haya maneno kumbe kile kitabu ni yale maneno hawajazungumza wao, wameyatoa kwenye Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim na Sahihi Abi Daudi na Sahihi Tirmidhi. Ili yale maneno yote waliozungumza mashehe zangu hapa, nataka niwaambie kwamba yale maneno yapo katika Sahihi Bukhari, ili usiwe na shaka. Tumemsikia Sheikh Umar hapa akizungumza kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletewa buraki, buraki amepambwa, buraki yule amepambwa kweli kweli, akapanda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya hapo Bwana Mtume akaja akapasuliwa, akasafishwa, akawekewa maji ya Sikia sio? Kumbe yale maneno sio Sheikh Omar bwana, ni sahihi Bukhari. Fungua sahihi Bukhari hadithi nambari 3207. Fungua sahihi Muslim hadithi nambari 164. Sasa Mtume Muhammad, hebu penda kusafisha mazingira ili watu wajue hawa wazee waliotuletea hii habari hawakuwa pumbavu bwana, ni kisa ambacho kipo. Haya maneno yote Sheikh Omar, rudi katika hii hadithi utayapata. Ikiwa una sahihi Bukhari, fungua Fathul Bari. Fathul Bari sharh sahihi Bukhari ni mujallad wa 13, ni ukurasa 488, hadithi nambari 779. Sasa Mtume Muhammad, ukifungua Fathul Bari utayapata mwanzo mpaka mwisho, na mengi ameyawacha, mengi kweli kweli ameyawacha ndugu zangu, kwa sababu wakati hauruhusu. Alipokuja Sheikh wangu Sheikh Abdul Musa akatuzungumzia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapambana na sheitani jini mkubwa katika safari yeye na Jibril. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundishwa dua na Jibril aisome ili ule jini aangamie amalizike. Je, ni maneno ya Sheikh Abdul Musa ama ya Mtume? Rudi katika kitabu kinaitwa As-Silsilatu Sahiha cha Sheikh Al-Albani, hadithi nambari 2995, sahihu ya Sheikh Al-Albani. Yale aliyozungumza Sheikh Abdul Musa hapa, ile dua iliyosomwa mpaka sheitani akaanguka akamalizika, kumbe yale maneno ni sahihi. Kisa hiki ni kisa sahihi. Sheikh Abdul Musa akaendelea kusema kwamba Sayyidina Muhammad katembea na Sayyidina Jibril. Jibril anamwambia ya Muhammad inzil fasalli, ya Muhammad inzil fasalli. Akiulizwa Bwana Mtume Muhammad alikuwa ana tabia ya kuuliza, na hii ndio tabia ya wanafunzi. Ukiwa na mwalimu wako muuliza, usiwe na haraka, uliza kila jambo. Mtume akiliona yamuuliza, ya Jibril, vipi, aina sallaitu, nimesali wapi pale? Bwana Mtume amwambia sallaita bibaiti lahmi haithu wulida Isa alayhi salam, umeswali sehemu inaitwa Baitu Lahmi. Je, haya maneno ni wazee tu wameyasema ama ni kweli? Fungua Al-Mu'jam al-Kabir ya Al-Imam al-Tabarani, hadithi nambari 7142. Mimi nasema ni sahihi ya maneno ya mashekhe waliozungumza, ili ujue kwamba umekuja kuchukua habari sahihi. Habari hapa ni sahihi zote. Hiki kisa habari zake si kwamba ni mpango tu, ni kisa cha kweli. Maanake leo kuna wengine wasema hapana, mtume alienda kwa ndoto bwana, hakwenda ala, yaani ndoto ulete buraki, buraki upande ufike umeshuke uso, ndoto tu hiyo, alafu ndoto yenyewe subhana Allahu akbar, inna lillahi. Hebu twende kwa Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, fungua Zadul Ma'ad mujalladi wa 3 ukurasa wa 31. Sole Mtume Muhammad. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, hebu tumsikilize na yeye mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asemaje, hii safari ilikuwa ni ndoto ama ni vipi? Asema usriya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bijasadihi ala sahihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Isra na Miraj, alienda kwa mwili wake, sio kwa ndoto. Min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa, kutoka Maka mpaka msikiti wa Aqsa, suhbatan ma'a Jibril alayhi salam, wakishirikiana pamoja na mwalimu wake Jibril alayhi salam. Fanazala hunaka wasalla bil anbiyai imama, akateremka Baitul Maqdis. Alipofika pale mitume wote wakaja pale kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala urijal rija sama ya fawzama salla alayhi wa sallama. Sallu Muhammad.
Sallu ala urija alladhi, tumswalie Bwana Mtume Muhammad aliyepelekwa mbinguni kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Hasan, Al-Imam Al-Busiri asemaje? Saraita min harami laylan ila harami kama sara al-badru. Al-Imam asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa, alikwenda, sio safari ya mzaha, ni safari ya kweli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda na Isra na Miraj na akaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndugu zangu Waislamu, safari kama hii ni safari kubwa, ni safari ambayo ina faida kwelikweli. Inatufundisha nini sisi? Safari kama hii kwanza inatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lazima utoke kwamba hii safari ni ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizi akafanya nini. Usiulize. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna walaki, hakuna ati. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, anafanya anavyotaka. Alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahali pakubwa, lakini akaenda kwa usiku mmoja na akarudi kwa ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasoma kisa kama hiki kwamba vipi utaweza kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi utaweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika zawadi aliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokutana na Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim kwa mbingu ya saba, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na yeye. Katika alipokutana na Ibrahim, kuna zawadi Sayyidina Ibrahim alimpatia Bwana Mtume atulete sisi umma wake. Zawadi gani? Twende katika Sunan Tirmidhi ya Imam Tirmidhi, hadithi nambari 3462, mujalladi wa 5, ukurasa wa 378. Sasa Mtume Muhammad, ni zawadi gani Bwana Mtume anapewa na Sayyidina Ibrahim? Sayyidina Ibrahim asema, Bwana Mtume asema, laqaitu Ibrahim, nilikutana na Sayyidina Ibrahim lailata usriya bi, ule usiku niliopelekwa Isra, nilikutana na yeye mimi bwana mkubwa. Akaniambia, ya Muhammad, ewe Bwana Mtume Muhammad, wafikishie salamu umma wako. Safari hii jamaa, tunapewa salamu kutoka kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Salamu ndugu zangu, salamu yao kwa Sayyidina Ibrahim, akamwambia wa akhbirhum, baada ya kuwapa salamu yangu wape habari umma wako, anna aljannata, hakika pepo mtanga wake ni mzuri sana. Haya ni maneno salamu yatoka kwa nani ndugu zangu? Kwa Sayyidina Ibrahim. Na maji yake ni matamu mno. Ibrahim anawaambia ukenda huko ukirudi wafikishie umma wako salamu zangu, waambie wabebe zawadi. Wa anna ghirasaha subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hii ndio salamu tunapewa Sayyidina Ibrahim. Jamani, safari ya leo hii tunapewa salamu na zawadi, anapewa zawadi Bwana Mtume Muhammad na Ibrahim, beba hiyo apelekee umma wako, waje huku wapande miti sana, wapande miti waje huku wafurahi, wapate mabustani ya peponi huku, wapate miti ya peponi. Illa Allahu, Allahu akbar. Haya maneno ndugu zangu ni mazuri sana, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi aya ya 46 asema nini? Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo ya dunia tu. Mali, majumba, hizi ni pambo ya dunia, lakini walbaqiyatu salihatu, Allahu akbar, ختام أنبيائه.
اللهم صل على محمد وآله.
الله محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم صل على محمد وآله.
الله محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم صل على محمد
على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وخلقا حسنا وحسن الخاتمه وحسن الخاتمه وحسن الخاتمه عند الموت. اللهم اشرح صدورنا أمورنا وتولنا بالحسنى ورعاينا برعايتك واجمعنا الدنيا والآخرة كما تحب وترضى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.